Moto ambao bado chanzo chake hakijajulikana umezuka Kariakoo jijini Dar es Salaam leo Oktoba 1, 2023 na kuteketeza baadhi ya majengo na maduka likiwemo jengo la Big Bond pamoja na Sheri sambamba na majengo mbalimbali ambayo yalikuwa karibu na eneo hilo. Japokuwa jeshi la zimamoto na uokoaji linaendelea na jitihada mbalimbali ili kudhibiti moto huo, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika katika eneo la Kariakoo Msimbazi ambapo moto mkubwa umeteketeza maduka ya wafanyabiashara, huku akisema hakuna taarifa ya kifo wala majeruhi na tayari moto umedhibitiwa usisambae kwenye majengo mengine, huku jitihada mbalimbali zimeendelea kufanyika ili kuuzima kabisa moto huo ambao umezuka katika eneo hilo la jengo la Big Bond. Chalamila amewaagiza pia wamiliki wa majengo kuvunja vichochoro vilivyoziba ambavyo vinasababisha changamoto wakati wa majanga kama ya moto yanapojitokeza, hususan maeneo yenye shughuli za kibiashara. Lakini pia mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam Chalamila amelipongeza jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya, na amewashukuru pia wakazi wa maeneo ya Kariakoo kwa jitihada za kushirikiana na jeshi la polisi na zimamoto katika uokoaji wa mali bila wizi wowote kuripotiwa. Utakumbuka kuwa mapema kabisa kipindi ambapo tukio hili lilikuwa limeendelea na kuendelea kushamiri zaidi katika maeneo hayo, wananchi kadha wa kadha walikuwa wakitupia lawama jeshi la zimamoto, lakini pia polisi na uongozi, ambapo walikuwa wakidai kuwa hamna jitihada ambazo wameendelea kuzifanya za muhimu na kubwa zaidi ili kukabiliana na moto huo. Lakini mkuu wa mkoa amekanusha jambo hilo na kusema kuwa jeshi la zimamoto, polisi na viongozi kadha wa kadha wameendelea kuchukua hatua mbalimbali tangu ambapo moto huo umeripotiwa. Sasa kupitia taarifa hii, endelea kusalia nasi kwenye mitandao yote ya kijamii kwa sababu taarifa zaidi kuhusiana na jambo hili na taarifa nyinginezo zitaendelea kukujia wakati wote. Mimi naitwa Sifa Lee.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.